Wakati mzuri wa kufanya mtihani.
Kwingineko, shirika la Childfund kwa ushirikiano na kampuni ya Cocacola limehitimisha utekelezaji wa mafunzo ya mwaka mmoja wa usimamizi wa taka katika mtaa wa mabanda ya Mukuru hapa jijini Nairobi, ambao unalenga kuboresha mazingira na utajiri kupitia usimamizi wa taka. Mradi huo unaofahamika kama Tunawiri na Taka unalenga kuboresha mifumo na miundo ya usimamizi wa taka katika mitaa ya mabanda kwa kuwashirikisha wanawake na vijana katika shughuli za kujipatia kipato kupitia usimamizi na ukusanyaji wa taka za plastiki. Mradi huu umeboresha maarifa na uwezo wa zaidi ya watu 500 kuhusu ukusanyaji, upangaji na kuchakata taka.
In Fuata Nyayo, Lunga Lunga, which are in Mukuru, Kayaba, we had opportunity to have youth and women, 20 groups trained in waste management and in circular economy. And it has helped to improve the place is cleaner, the people are healthier and happy and have knowledge, and there's real culture shift and change in terms of waste management. Not only that, they've been able to raise some income. No one has slept hungry because they are able to turn waste into wealth.
We intend to provide a market that is dignified, offers fair prices, offers the right kind of training to pretty much encourage the youth and other stakeholders to understand why it's important to recycle, why it's important to take care of the environment, and why it's important to pretty much even consider the lives and the dignity of the people even engaging in this job. So Mr. Green is actually the first B Corp certified recycling company in Africa. This means that we hold the highest standards of social, environmental, and economic responsibility.
Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, lakini taarifa zaidi kwenye awamu yetu ya pili. Usiende mbali.